Ketu,
Keketo.
nimeokoka nampenda Yesu.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza kabisa nilikuwa sina kazi.
Ulikuwa una kazi? Ndio.
Lakini sasa hivi nina kazi. Alafu pili, nilikuwa yani kila nikiingia kwenye period nilikuwa naumwa na tumbo, lakini sasa hivi siumwi tena na tumbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Huyu tena. Labda ulikuwa unaumwa kwa kiwango cha miaka.
Yaani nilikuwa hata siwezi kwenda kazini, siwezi kula kitu chochote kile.
Huwezi kwenda kazini, huwezi kula kitu chochote.
Eh, sawa.
Lakini sasa mambo safi kabisa. Sio? Na kichwa unaeleza kichwa tena.
Yaani kichwa, lakini sasa hivi siumwi tena.
Na sasa humu tena.
Yaani ilikuwa wiki haiishi bila kuumwa na kichwa, lakini sasa hivi siumwi tena na
Kwa hiyo najua Mungu wako ambaye kichwa kikuuma.
kichwa.
Sio? Na kweli Mungu anashangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa mwezi wa 12 wote nilipata safari kidogo, nikawa nimetoka kwa sababu ya masomo. So nimeenda kule, namshukuru Mungu amenionekania kwenye sehemu nyingi sana. Nilipokuwa nakaa, nilipokuwa nafanya kazi pia nilipata kibali. Kwenye masomo pia nilifanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengine hata sidhani kama walipata nafasi ya kufanya hivyo, lakini pia ofisini kulikuwa kuna ushindani wa kutoka, lakini Mungu alinisaidia nikatoka salama na nimerudi salama. Hata yale walikuwa wanashindana sana, nilivyorudi kidogo baada ya maombi ya Alhamisi nilikuja. Alhamisi nilikuja kidogo yamekuwa mepesi zaidi, kwa sababu mara kwanza alikuwa amefunga yani mpaka unaambiwa andike barua, kwa nini umeenda, kwa nini umerudi, umechelewa na nini, kwa sababu mambo yaliingiliana. Alafu mwezi wa 12 safari za shule zilikuwa nyingi, kwa hiyo gari kupata kwa wakati ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini Mungu amenitetea, amenisaidia na kazini pia pako vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu pia ya ndugu jamaa na marafiki na kanisa kwa ujumla, kwa sababu naona mko vizuri. Sasa nikakumbuka mara mwisho ilitokea ofisini, mchungaji akaniombea, kwa hiyo sikuuliza tena, nilimaliza mwenyewe. Kwa Mungu alinisaidia mpaka nimeondoka, wale wadudu hawako tena. Yaani kwa kiasi kikubwa mvua, kwa sababu kwa ukilala kidogo unapambana kitandani. Unajua kule joto, kwa hiyo unaweza kushangaa hata vitano unaviona kwa wakati mmoja. Alafu sasa hujui mwingine alilala amepata vingapi au ameamka na vingapi. Lakini kwa baada ya maombi na kusema na kukataa hiyo roho, vile vidudu mpaka naondoka mimi sikuona. Lakini kama aliona hajaona, mimi niliona, lakini nadhani hakuna. Kwa namshukuru Mungu sana kwa sababu hayo mengine yote yaliyopita yamefanikiwa, hata yajayo yatafanikiwa pia. Mungu awabariki.
Karibu sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Nimebarikiwa kuwaona. Ni miaka 6 tangia nitoke mahali hapa, lakini ninamuinua Mungu sana ninavyowaona mnashamiri kwa Yesu. Wanajeshi kamili, mko tayari wakati wote, mnaofaa na usiofaa. Mnamtumikia Mungu kwa nguvu. Ninaona makuu mahali hapa, ninaona nyuso ambazo zinatabasamu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninamuinua Mungu sana kwa ajili ya kanisa lake. Nabariki Mungu sana kwa ajili ya baba yangu mchungaji, pia ndugu yangu, mdogo wangu Mama Lena. Hey!